Fahamu Mtakatifu William wa Bourges askofu. William wa Bourges alizaliwa Ufaransa mnamo karne ya 12. William alikuwa mcha Mungu tangu akiwa mdogo, akitamani sana kumtumikia Mungu kama padre na mtawa. Alipenda kusali na aliwaheshimu watu wote. Alijitenga na malimwengu, akafanya malezi, akawa padre monaki, akitamani kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Alikuwa mnyenyekevu, mpole, mkarimu, mnyofu na mwenye tabasamu usoni kila wakati. Alipofariki askofu wa jimbo la Bourges nchini Ufaransa, mapadre walihaha kujua wamchague nani kuwa askofu wa jimbo hilo. Wakaomba ushauri kwa askofu wa Paris. Askofu wa Paris aliwaambia wapendekeze majina matatu ya mapadre wayalete kwake. Jina la William ilikuwa mojawapo ya majina yaliyopelekwa. Majina hayo yaliandikwa katika vikaratasi vitatu tofauti, vikakunjwa na kuwekwa altareni wakati wa ibada ya misa iliyoongozwa na askofu wa Paris. Baada ya ibada, askofu akatoa kikaratasi kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa jina la William. William akachaguliwa kuwa askofu wa Bourges. Wakristo wa jimbo la Bourges wakaamini kuwa Mungu amemteua awe askofu wao. Kama kawaida yake, William alijitoa bila kujibakiza kuliongoza jimbo hilo, akitumia kila kipawa alichopewa na Mungu. Kwa sababu ya upole na unyenyekevu wake, watu wengi walivutiwa kwenda kwake kuomba ushauri, na pia waamini walimuunga mkono katika jitihada zake za kuanzisha miradi mbalimbali ya kulitegemeza jimbo lake. Alipofariki dunia, mwili wake ulizikwa katika kanisa la Bourges. Watu wengi waliokwenda kusali katika kaburi lake wakiomba maombezi yake walijibiwa sala zao. Miujiza mingi iliyotendeka kwa maombezi yake ilikuwa ni kigezo tosha kutangazwa mtakatifu, na hatimaye akatangazwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1218. Na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, tuangazie mambo mawili makuu tunayojifunza kutokana na maisha ya mtakatifu huyu William wa Bourges askofu. Jambo la kwanza tunalojifunza kutoka kwake, unyenyekevu na uadilifu katika uongozi. Mtakatifu William alionyesha mfano bora wa uongozi wa Kikristo. Alikuwa kiongozi aliyeweka maslahi ya waamini wake mbele ya maslahi yake binafsi. Lakini jambo la pili, maisha ya kujitoa kwa Mungu na wengine. William wa Bourges aliishi maisha ya kujitoa kwa Mungu. Alihimiza maadili ya imani, maombi na matendo mema. Kwa hivyo maisha yake yanatufundisha kuwa imani yetu inapaswa kuwa hai, ikidhihirika kupitia matendo ya huruma, msamaha na upendo kwa wote. Mtakatifu William wa Bourges askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.